Ligi Kuu Tanzania Bara iliweza kuendelea kwa siku ya jana mara baada ya kuwa na breki fupi kidogo, tukiwa tumepisha ratiba ya FIFA ama ikiwa imepisha ratiba ya FIFA ambapo mataifa mbalimbali yalikuwa yakichuana kwa ajili ya mataifa yao. Sasa ligi imeendelea rasmi jana ambapo tuliona michezo tofauti tofauti iliweza kupigwa. Mchezo wa kwanza ukiwa ni wa Yanga dhidi ya JKT Tanzania ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 3-2, huku Alliance ikiwa inakipiga na KMC basi iliweza kushinda Alliance kwa ushindi wa mabao 2-1, huku Namungo Football Club mbele ya Coastal Union ikaweza kupoteza kwa kipigo cha mabao 3-1. Pamoja na Kagera Sugar nao waliweza kucheza dhidi ya Lipuli Football Club huku wakimtandika Lipuli mabao 2-1, huku Ndanda Sports Club wakikipiga dhidi ya Polisi Tanzania na Polisi Tanzania kuibuka na ushindi mnono wa mabao 2-0. Na mchezo wa mwisho uliopigwa jana ulikuwa ni Tanzania Prison ambao waliweza kutoa sare dhidi ya Mwadui Football Club. Bwana Tanzania Prison tunaona wanaendeleza kile ambacho tunaona hawataki kufungwa, wao ni wana draw pamoja na kushinda. Sasa bana, ndo kama hivyo, kufuatia kupigwa kwa michezo hiyo kumeisababishia Simba kutoka kileleni na kuipisha Kagera Sugar ambapo yenyewe ina pointi 23 huku Simba Sports Club ikiwa katika nafasi ya pili ikiwa ina pointi 22. Lipuli iko nafasi ya tatu ikiwa ina pointi zake 18. Tanzania Prison iko nafasi ya nne ikiwa ina pointi 17. Alliance Football Club ipo katika nafasi ya tano ikiwa na pointi 17. Polisi Tanzania ipo nafasi ya sita ikiwa ina pointi 16. Namungo Football Club ipo nafasi ya saba ikiwa ina pointi 16. JKT Tanzania ipo nafasi ya nane ikiwa ina pointi 15. Mtibwa Sugar ipo nafasi ya tisa ikiwa na pointi 15. Ruvu Shooting wanaoenda kukipiga leo dhidi ya Simba Sports Club wenyewe wapo nafasi ya 10 wakiwa na pointi 15. Coastal Union wako nafasi ya 11 wakiwa na pointi 14. Mbao Football Club wako nafasi ya 12 wakiwa na pointi 14. Young Dar es Salaam ipo nafasi ya 13 ikiwa na pointi 13. Azam ipo nafasi ya 14 ikiwa na pointi 13. Mwadui Football Club ipo nafasi ya 15 ikiwa na pointi 12. KMC ipo nafasi ya 16 ikiwa na pointi 8. Biashara United ipo nafasi ya 17 ikiwa na pointi 8. Mbeya City ipo nafasi ya 18 ikiwa na pointi 8. Ndanda Football Club ipo nafasi ya 19 ikiwa na pointi 7, huku waliopo mkiani ni Singida United wapo nafasi ya 20 na wakiwa na pointi 4 pekee yake, na ndio pia wameweza kupiga mechi nyingi, wamepiga mechi 11 kati ya mizunguko 11 yote. Wenyewe pia wameweza kufanya hivyo kwa kuchukua pointi 4 katika michezo yote 11. Sasa ipo hivi, kufuatia mchezo wa leo ligi kuu inaendelea bana. Kufuatia mchezo wa leo ambapo Simba Sports Club basi inaenda kukutana na Ruvu Shooting, ambapo unaambiwa kwamba leo pale uwanja wa Uhuru itakuwa kibarua cha kumenyana na Ruvu Shooting kwenye mchezo wao wa 10 wa ligi kuu Tanzania Bara. Patrick Aussems, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa yupo tayari kwa ushindani na anawaheshimu wapinzani wake, ila atawakosa nyota wake watatu kutokana na sababu mbalimbali. Nyota hao ni Erasto Edward Nyoni na Sharafu Eldin Shibobo ambao wanasumbuliwa na majeraha walioyapata kwenye timu zao za taifa, huku Chama aliyechelewa kujiunga na timu akitokea kwenye timu ya taifa ya kule Zambia. Kwa hivyo leo tusitarajie kumuona Chama, Erasto Nyoni wala Sharafu Eldin Shibobo hawatakuwepo miongoni mwa kikosi ambacho leo kocha atakichagua kukipiga dhidi ya Ruvu Shooting. Bana, Simba wenyewe wamecheza michezo 9, wako nafasi ya pili wakiwa na pointi 22, ambapo leo wakiweza kufanikiwa kuvuna pointi 3 mbele ya Ruvu Shooting, basi wataweza kuongeza alama 3 na kuwa juu ya Kagera Sugar na kurudi kileleni wakiwa na pointi 25 endapo watashinda mchezo huo. Lakini kwa upande wa Ruvu Shooting wenyewe wapo nafasi ya 10 ambapo wamecheza mechi 11. Kwa hivyo tumeona, lakini pia wana pointi zao 15 peke yake. Wakishinda leo basi wataweza kupanda mpaka nafasi ya 4 ama ya 3 endapo watashinda ushindi huo wa leo. Na ni ushindi mzuri ambao wanatakiwa upate ili kuweza kujihakikishia kuwa katika renki nzuri kuelekea kwa kile ambacho wengine wameweza kukifanya. Bana, pia kuelekea kwa mchezo huo, kama ambavyo tunajua wasemaji wanaosumbua kwenye vilabu vya hapa Tanzania basi ni msemaji kutokea Simba Sports Club, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, pamoja na msemaji kutokea Ruvu Shooting, hapa namzungumzia Masau Bwire. Sasa ndo leo wanaenda kukutana. Matambo yameanza tokea siku ya jana ambapo Haji Manara amemtumia ujumbe Masau Bwire kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kuposti klipu ambayo Simba waliweza kuwapiga Ruvu Shooting kipigo cha mabao 7. Sasa ameweza kuposti kitu kama kile kufuatia magoli yale, ikiwepo goli moja aliweza kulifunga aliyekuwa mchezaji wa Simba Paul Bukaba, ambapo bwana Haji Manara ameandika hivi: nasikia huyu mwalimu wa upe alikuwa na bwata bwata kuhusu kesho, yani leo. Sasa kesho akimaanisha leo, tutamfunza adabu yeye na simu zake za bukubuku. Sasa sijapata kuelewa kwenye mchezo huo bwana alikuwa ameshikilia simu nyingi sana Masau Bwire. Sasa Haji Manara anakuambia ni simu za bukubuku. Ndio ujumbe kutoka kwa Haji Manara kuelekea kwa Masau Bwire, msemaji wa klabu ya Ruvu Shooting. Ni msemaji pia ambaye yupo vizuri kwa kweli. Ukitaja top 5 ya wasemaji bora hapa Tanzania kwenye vilabu vya Tanzania, basi hutoacha kumtaja Masau Bwire. Huwa anamtikisa kidogo Haji Manara. Kwa hivyo ujumbe ndio huo ameshautuma na tayari utakuwa umemfikia. Ndio hivyo nimekuletea story hiyo hapo, msimamo wa ligi tangia jana kuchezwa kwa mechi kadhaa, lakini pia mahali Simba walipo, mahali Ruvu Shooting walipo, lakini pia wachezaji wa Simba ambao watakosekana kunako kikosi cha siku hii hapa ya leo, ambapo nimekusogezea na wachezaji hao ni Erasto Nyoni, Sharafu Elden Shibobo ambao ni wana majeraha waliowapata kwenye timu zao za taifa, lakini pia Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka akiwa amechelewa kikosini mara baada ya kuchelewa kutoka kwao, akiwa na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanazitumikia timu zao za taifa. Kwa hivyo leo msitarajie kabisa kuona wachezaji hao watatu, lakini pia unaweza ukatarajia mema endapo utamwona John Raphael Bocco, kapteni wa Simba. Kwa hivyo leo tunatarajia kuona mazuri. Baadaye baadaye hivi mimi nitakusogezea kikosi kupitia hapa hapa Dream Online TV. Nimekusogezea hiyo hapo story, lakini pia tarajia kikosi utakisikia hapa ambacho kitashuka dimbani pale katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini pia nitapata kukuletea uchambuzi mzuri na maridhawa kabisa mara baada ya kumalizika kwa mchezo na wachambuzi waliobobea. Utasikia tathmini zote za dakika 90 Simba pamoja na Ruvu Shooting. Simba akiwa ndo mwenyeji wa mchezo huo akimkaribisha Ruvu Shooting kwa uzuri kabisa. Bana, Ruvu Shooting una historia ya kuimaliza Yanga mara baada ya kuanza ligi kwa msimu huu. Kwa hivyo msitarajie pia ama tarajieni pia kuona endapo wanasishangae wakaweza kuwaliza watani wa Yanga. Hapa nazungumzia Simba Sports Club. Hebu niachie maoni yako kuhusiana na mchezo huo hapo. Mmoja akiwa nafasi ya pili yani Simba, mwingine akiwa nafasi ya 10 yani Ruvu Shooting. Ruvu Shooting amecheza michezo 11, waleo ni wa 12. Simba wamecheza michezo 9, waleo ni wa 10, lakini wana alama 22 na huku wao Ruvu Shooting wakiwa na alama 15 peke yake. Sasa hebu niachie maoni yako kuhusiana na kile ambacho unahisi kitatokea leo pale katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, endapo Simba watashinda ama ni Ruvu Shooting. Niachie utabiri wako hapo kuhusiana na kile ambacho wewe unakiamini wewe kama wewe. Mimi niseme tu kila laheri Simba Sports Club, kila laheri Ruvu Shooting, kila laheri Ligi Kuu Tanzania Bara kwa siku hii hapa ya leo. Hii hapa hivi ni Dream Online TV. Mimi nikusihi tuendelea kuwa karibu na sisi, tuachie maoni yako, lakini like pia, usisahau kusubscribe, ndo kitu cha pekee ili kuwa mwanafamilia wa Dream Online TV. Nilikusogezea mchongo mzima huu hapa, sio mwingine bali ni Sports Lady, mwanamichezo wako Ray mwana wa Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Bana, Dream Online TV tunakuambia we live, we love. Bye bye.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, Michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.